Wa Azimio haufifii. Odinga aliyekuwa akizungumza katika mkutano wa wajumbe kaunti ya Kwale alidokeza kwamba ODM ni nguzo ya Azimio ambayo ni mseto wa vyama na kwamba mchakato wa kuimarisha idadi ya wanachama ODM utasaidia kwa kuufanya muungano huo kuwa imara.
Ikiwa ni siku ya nne ya mikutano ya chama cha Chungwa inayonuiwa kuimarisha idadi ya wanachama wa ODM maeneo ya Pwani, kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga ameeleza kuwa hatua ya viongozi kwenye vyama chini ya Azimio kurejea kwa vyama vyao ni njia ya kuimarisha muungano huo na kuifanya thabiti.
Azimio ni mseto. Kama ODM iko na nguvu, Azimio inakuwa na nguvu. Kama Wiper iko na nguvu, Azimio inakuwa na nguvu. Kama Jubilee iko na nguvu, Jubilee inakuwa na nguvu. Kwa hivyo yale nini vyama ambavyo vinatengeneza Azimio kama ziko na nguvu, ndio mseto ya Azimio inakuwa na nguvu.
Raila aliyekuwa akiwazungumzia wajumbe wa ODM katika kaunti ya Kwale aliwataka viongozi wote wa ODM kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Hii ni kufuatia utata uliozuka kuhusu viongozi walioteuliwa na chama cha ODM ikiwemo kiongozi wa wengi katika bunge la Kwale Hanifa Mwajirani kuasi majukumu ya chama. Odinga alimkaribisha seneta wa kaunti ya Kwale Issa Juma baada ya kuomba radhi hadharani kufuatia madai ya kukiuka matakwa ya chama kwa kujihusisha na serikali ya Kenya Kwanza na propaganda za kupinga maendeleo ya chama.
Lakini leo mbele ya wanachama wenzangu, delegate wenzangu, nawaomba msamaha jamani kwa makosa niliyofanya. Naomba msamaha kwa moyo wangu mmoja. Nimewakosea najua, lakini hata kama nimewakosea mwana wenu, nimerudi nyumbani nasema poleni kwa ndugu zangu. I love you all. I love you all. I love ODM.
Tunataka Kwale iwe zone ya ODM. ODM. Mmekaribisha ndugu yangu kijana wangu. Njoo tena hapa.
Aidha, katibu mkuu wa chama cha Chungwa Edwin Sifuna alidai kuwa serikali ina nia ya kuua vyama nchini kwa kutotoa fedha za chama. Sifuna aliitaka serikali kufutilia mbali sheria ya vyama ikiwa haitatoa pesa na kuruhusu vyama kutafuta wafadhili.
Deni la chama chenu cha ODM kwa serikali kuu zimefikia sasa shilingi bilioni 10. 10 billion shillings, baba, is what the government owes ODM as we speak today. Hatutakubali serikali kulemaza shughuli ya vyama vya upinzani. Hii ni kuendeleza na ile ajenda yake ya kumaliza asisi zote ambazo zinahusika na demokrasia.
Licha ya malalamishi yaliyozuka kwenye mkutano huo, wajumbe wa ODM, viongozi hao wamesema kuwa Kwale ni nguzo ya ODM na watazidi kutia bidii ili kuokoa kura zilizopotea kwa chama cha UDA uchaguzi uliopita. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.